Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, wahala ni wasala, naitwa Furaha Mimosa. Ni siku nyingine mtazamaji, ikiwa ni Jumanne adhimu kabisa. Sisi ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani. Na leo ni siku ambayo ukiangalia hali ya hewa kidogo inaridhisha, au sio? Hamna jua kivile. Mimi siko peke yangu studio, niko na mwenzangu
Clinton Epimaki Bodensa Ball Machine Ball Computer, tukiwa hapa kuweza kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri kwenye siku ya leo.
Ndio. Na mtazamaji, kikubwa tunachokijua hivi sasa, kwa klabu ya Yanga ina kibarua kizito sana. Kama kibarua kizito basi ni kizito kweli kweli. Tunaongelea kuhusu nusu fainali. Nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya kutoka kule nchini South Africa kwa Madiba. Nusu fainali ya kombe la FA watacheza dhidi ya Singida Big Stars uwanja wa Liti. Na pia usisahau bado hapo katika kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League. Lakini Tony, kuna kitu ambacho kimetokea siku ya leo kwenye majira kama ya saa 5 saa 6 hivi, mara baada ya klabu ya Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi na viongozi wengine, mara baada ya kuona hizi ratiba zimekuwa zimebana kidogo.
Naam. Kabisa.
Nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika sio kitu kidogo, na huku ana nusu fainali ya FA nayo sio kitu kidogo.
Kabisa.
Labda nikurushie karata kwa upande wako, hii ilikuwa inawapa ugumu gani Yanga?
Naam, kama ambavyo tunafahamu, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambao imesalia kwenye mashindano ya CAF.
Ndio.
Tunafahamu kabisa wameweza kutinga kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu ukiangalia na kalenda za mwezi huu, kuanzia tarehe 4 wanakwenda wanaratiba kuweza kucheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia ratiba ilikuwa inaonyesha tarehe 7 wana mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia tarehe 10 wana mchezo Benjamin Mkapa, mchezo wa nusu fainali ya CAF Confederation Cup ya shirikisho, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Big Stars.
Kwa hiyo ratiba jinsi ambavyo zimekaa ndani ya siku 10 kwao ilikuwa ni changamoto. Tulipata fursa ya kumwona Engineer Hersi akiweza akizungumza, akiweza kusema kwamba ratiba ni ngumu sana kwa upande wao.
Ndio.
Nadhani shirikisho la mpira wa miguu limeweza kuwasikia na ndio maana ameweza kutoa taarifa. Sasa ungeanza kutupatia kwanza taarifa ili wanaotazama waweze kufahamu ni taarifa gani kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenda kwa Young Africans.
Naam. Kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili, mtazamaji, nipe radhi yako kuanza kusoma taarifa hii ambayo imetoka katika shirikisho la mpira Tanzania TFF. Wanasema taarifa: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesogeza mbele mchezo namba 094 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kati ya Singida Big Stars dhidi ya Yanga Africa. Singida usisahau inatokea kule Singida na Yanga Africa wanatokea Dar es Salaam, ambayo mchezo huo ulipangwa kuchezwa Mei 7, 2023 katika uwanja wa Aliti Singida mpaka hapo utakapopangiwa tarehe nyingine. Mabadiliko haya yametokana na maombi ya klabu ya Yanga Africa kupitia barua kumbukumbu namba YFCS mkwaju TFF mkwaju 2023 mkwaju 120 kuomba kupata muda zaidi wa maandalizi ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini utakaochezwa Mei 10, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na TFF kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi imekubali kusogeza mbele mchezo huo na mchezo huo utapangwa tarehe nyingine. Katika hatua nyingine, TFF imesogeza mbele Kwa siku moja mchezo namba 095 kwa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho ni Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Simba FC uliopangwa kuchezwa Mei 6, 2023 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara, na mchezo huo utachezwa Jumapili Mei 7, 2023. Mabadiliko hayo yamefanyika ili kutoa nafasi kwa timu za Azam FC na Simba kupata muda zaidi wa maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF. Tunaona kuna mabadiliko sio kwa Yanga tu hadi kwa timu nyingine.
Yes, kabisa kabisa. Kwanza kabisa ukianza kuitazama taarifa ya shirikisho mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Kwanza kabisa ni nafasi ya upendeleo ambayo shirikisho imeweza kuidhawadia klabu ya Young Africans, kwa sababu ukiangalia kikanuni ni masaa 72, na ukizungumzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 ni siku tatu masaa 72, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ni siku tatu masaa 72.
Yes.
Kwa hiyo kilichotumika hapo ni busara kuona kama ambavyo ameeleza yenyewe kwa maslahi mapana ya soka, maslahi mapana ya taifa, namna gani ambavyo wameona waweze kuwapatia Dar es Salaam Young Africans mchezo wao kuweza kusogezwa mbele mpaka pale utakapopangiwa tena tarehe nyingine. Sasa jambo ambalo kwa namna moja au kwa namna nyingine watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba kikanuni mbona iko sawa, lakini kwa nini wameweza kupata favor Dar es Salaam Young Africans?
Yes. Mm.
Wameweza kupata nafasi ya upendeleo kwa sababu tofauti tofauti. Kwanza kabisa ukiangalia geographical condition ya nchi yetu pamoja na miundombinu ni changamoto kwa namna moja au kwa namna nyingine.
Yes.
Tazama mchezo ambao umesogezwa mbele ni mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo ilipangwa iende ikachezewe Singida katika uwanja wa Liti.
Mhm. Ndio.
Sasa wachezaji wakiweza kucheza mechi ya Singida, kama ambavyo tunafahamu usafiri wa Singida mpaka kuja Dar es Salaam kwenye mechi ya tarehe 10 Benjamin Mkapa ni usafiri ambao unatumika wa basi au watafute usafiri wa basi ili waweze kupata ndege.
Mm.
Hakuna flight ya moja kwa moja kutoka Singida mpaka tu Dar es Salaam.
To Dar es Salaam. Yes.
Kwa namna moja au kwa namna nyingine ni changamoto. Wangekuwa wanacheza tarehe 7, kwa hiyo ilitakiwa waanze safari tarehe 8 ya kuweza kurudi Dar es Salaam.
Mm.
Wanapata siku moja ya kupumzika ambayo ni tarehe 9, alafu tarehe 10 wangekuwa uwanjani kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kutinga kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo changamoto ya miundombinu, changamoto ya mazingira yanayotuzunguka hapa nchini kwetu ndiyo imepelekea Dar es Salaam Young Africans kuweza kupata favor ya mchezo wao kusogezwa mbele ili kuangalia namna gani ambavyo wanapata faida. Ukitazama michezo yote ni michezo ya kuhamua, ni michezo ya uamuzi. Mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, Dar es Salaam Young Africans wanahitaji, wao ndio mabingwa watetezi, wanahitaji kuweza kutetea kombe lao.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo wa maamuzi. Kwa hiyo utakapokwenda kucheza, watu wanasema mbona Yanga wana kikosi kipana? Licha ya kikosi kipana, kuna faida ambayo au hasara ambayo wangepata Dar es Salaam Young Africans kuweza kuchezesha kikosi cha pili, kwa sababu ni mchezo wa maamuzi kwamba atakayetolewa kwenye ule mchezo ndo moja kwa moja amekuwa ameshatoka kwenye mashindano.
Mm.
Hivyo hivyo katika mchezo wa tarehe 10 dhidi ya Marumo Gallants ambao ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo tunafahamu, Dar es Salaam Young Africans anaanza nyumbani, atakwenda kumalizia South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo faida ya mashindano haya ya CAF hususan kwa huku kwetu Afrika, advantage zaidi au mchezo ambao unapata fursa kuweza kupanga hesabu zako ni mchezo wa nyumbani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa unawahitaji Young Africans kuweza kuingia uwanjani wakiwa na full mkoko, wakiwa kuingia na maandalizi makubwa zaidi. Ukizingatia kwa upande wa Marumo Gallants, wao watakwenda kucheza kesho kwenye ligi yao na amepata mapumziko. Kwa hiyo wana siku 7 kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wenzao wanapata muda mrefu kwa ajili ya kujiandaa. Ndio maana ikapelekea Dar es Salaam Young Africans kuweza kupeleka maombi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuweza kusogezewa mbele mchezo wao. Kwa hiyo faida ambao wako nayo hivi sasa Tayari mchezo umeshasogezwa mbele, wakimaliza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars kule Singida wa tarehe 5 wataweza kurudi Dar es Salaam.
Yeah.
Tarehe 6 wataanza maandalizi sasa ya kuweza kuona namna gani wanaenda kuvaana na Marumo Gallants ya South Africa. Lakini kitu ambacho faida ambao wanaipata Young Africans, kwanza training session watakuwa na muda mrefu zaidi namna ya kuweza kuwasoma wapinzani wao watakaokwenda kukutana nao tarehe 10 katika hatua hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Training session, kocha Nabi pamoja na Cedric Kaze pamoja na video
Analyst.
analyst atakwenda kuangalia ni namna gani, ni mbinu gani ambazo wanatumia wapinzani, madhaifu yao yako wapi na strengths yao iko wapi.
Yes.
Kwa hiyo itawarahisishia Dar es Salaam Young Africans kupata muda mzuri wa kuweza kujiandaa wakiwa na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kutoa ushindani kwenye mchezo wa tarehe 10 na hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri. Na katika hatua hizi za nusu fainali, mwenye idadi nyingi ya magoli ndio atakayepita kwenda kwenye hatua ya fainali.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans inatakiwa wautolee jicho zaidi kuliko michezo mingine ya ligi kuu pamoja na shirikisho Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kwa namna moja au kwa namna nyingine Dar es Salaam Young Africans wamepata fursa hiyo ya kuweza kusikilizwa na wameweza kufanyiwa suluhisho. Sasa ni jitihada sasa zimebaki kwao, benchi la ufundi, viongozi, wachezaji pamoja na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wasiwe na pressure, wasiwe na sababu huenda labda wangekataliwa, wangesema kwamba tumefungwa kwa sababu tuliomba tupatiwe muda lakini tukakataliwa.
Tuliomba tukakataliwa. Yeah.
Sasa ni jukumu lao kama shirikisho limeweza kubariki wao kwenda kucheza vizuri katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi wapate muda mzuri wa kuweza kufanya matarajio yao, kufanya mazoezi yao, kutumia mbinu zao ili waprove sasa kwa shirikisho, waprove kwa wadau wa soka kwamba Dar es Salaam Young Africans msimu huu tumezamilia.
Ndio.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.